Ugua pole ukawa ujumbe wake Amos Wako kwa katibu Francis Muthaura siku yake ya pili kulazwa Nairobi Hospital. Maafisa wa ngazi za juu serikalini wakafika kwa haraka kumjulia hali mwenzao, madaktari wake wakitoa taarifa na kudai maisha yake hayamo hatarini.
Within the next 24 to 48 hours, we'll have run the full battery of tests that we require, complete our diagnosis, and then plan the next course of management.
Amelazwa katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji kuangaliwa kwa karibu na madaktari na kudaiwa kulalamika kuhusiana na maumivu kifuani. Taarifa zimekuwepo kwamba alifikishwa hospitalini humu baada ya kuzirai afisini mwake, madai madaktari wake wamekuwa wa haraka kukana.
He did drive himself to the A&E department of the hospital, and that's where we met with him.
No time has he lost consciousness or even been anything close to that.
Waliomzuru ni wenye matumaini anapata nafuu, baadhi wakielezea mazungumzo yao.
We talked to him. He's in a very high spirit, and we joked, and he's in the process of fully recovering.
He can even be discharged today. He's having a cup of tea and a tremendous just the thing.
Oh, he can give you stories. Oh, yeah, why not? Si tumeongea kama wazee wa Njuri Ncheke. Yeah.
Muthaura serikalini amedaiwa kuegemea upande wa rais, lakini kulazwa kwake hospitalini kumewafanya viongozi kuweka tofauti hizo kando. Wabunge wa ODM wakafika hapa kumjulia hali.
From the outside, he looks well, but from the inside, it is the doctor who can tell you, isn't it?
Balozi is on the road to full recovery, and I think that is what a layman can say.
Muthaura mwenye umri wa miaka 63 amefanya kazi ya utumishi kwa umma tokea mwaka 72 na kusemekana kutokwenda likizo kwa muda wa miaka 10 sasa. Madaktari wake wanasema bado anaendelea kumfanyia uchunguzi. Purity Mwambia, KTN Leo.